Kwa majina naitwa Lilian Elias Meng'elu, ni mke wa marehemu Allen Wilfred Mkenda ambaye kwa jina maarufu anaitwa Star. Nimewaita waandishi wa habari hapa niweze kutoa shukrani zangu kwa watu wote walioonyesha ushirikiano, kushirikiana na mimi kumstiri mume wangu. Na pia napenda kutoa shukrani kwa serikali kwa kunisaidia mpaka nimefikia hapa sasa. Sasa hivi nimeweza kumhifadhi mume wangu na leo ni tatu. Wito wangu katika hii tatu, nilikuwa napenda kusema kwamba siku ya kuzika hatukupata muda kwa sababu matanga yalianuliwa makaburini. Hatukupata muda wa kuzungumza, kuongea chochote juu ya chochote. Kama marehemu anadaiwa, mtu aje aseme anadaiwa. Kama marehemu anadai mtu, mtu aseme anadaiwa. Hiyo nafasi haikupatikana. Sasa napenda kusema mimi kama mjane, kama marehemu, naomba kwa yeyote yule anayemdai marehemu aje aseme ili aweze kufika mbele za haki. Na pia kama marehemu kuna mtu anayedaiwa na marehemu, basi aweze kuwakilisha hicho chochote, hata kama ni pini tu aweze kuleta, kwa sababu hali niliokuwa naye siwezi kusema sasa hivi nitaanza kutafuta mtu mmoja hadi mwingine, kwa sababu mimi sioni, huo sitaweza kuzunguka wala sitaweza kupambana. Ndio maana nikasema nieleze tu kwa yoyote anayedaiwa na marehemu awakilishe hapa nyumbani kwake, ili chochote hicho kitakachopatikana kiweze kuwasaidia watoto, kwa sababu kuna mtoto anayesoma darasa la pili, kuna mtoto wa form 5, wote wanahitaji huduma, na mimi kwa sasa sintaweza kuwasaidia kwa sababu sioni. Najua babake alikuwa ni mfanyabiashara, kajihusisha na biashara mbalimbali, magari, kwenye madini kawekeza. Kama kuna kitu chochote cha marehemu, mtu anaye labda gari la marehemu, kwa sababu mume wangu kapata ajali, mimi hata sikuona jamani, hata simu tu kwa ajali aliyopata. Sidhani kama hata simu ingekosekana, simu yake kuna simu, yani kuna vitu vyake vingi. Ndio hicho tu nilikuwa naomba kwa yote anayenitazama, kwa sababu mimi sina uwezo wa kupambana kuzunguka huku na kule. Kwa naomba ndani ya hizi siku 14 ambayo nitakuwa niko ndani kiendelea kuomboleza, kabla siku 14 zijaisha, watu tu waje waseme anadaiwa marehemu, tutapambana, tutalipa. Anadai marehemu, viwakilishwe. Kinyume tofauti na hapo, sababu mimi na uhakika mume wangu atakuwa anadai, nitachukua utaratibu mwingine, sababu uwezo wa kusema, yani narudia tena kusema uwezo wa kupambana na watu sina. Tafuta tu, tatuchukua uamuzi sasa wa kusoma albadiri au nivunje chungu. Kwa yeyote mwenye kitu cha marehemu itampata, lakini ndani ya siku 14 hizi nitakuwa nasubiri taarifa zao, na namba zangu za simu nitaziachilia hapo kwa yoyote aliyokuwa na kitu cha marehemu au anadai, anamdai marehemu, atapiga kwenye namba zangu za simu 06 74 05 95 37. Kuhusu swala la macho yangu, nilitibiwa KCMC, nikaambiwa uwezo wa kuona ninao, nahitajika sasa, kwa sababu macho yangu mimi hayana shida, shida iko kwenye mishipa. Kwa hiyo nitakiwa nikamuone daktari wa ubongo ili niweze kupatiwa huduma, niweze kurudi katika hali yangu kama ya zamani. Ila shida ilikuwa Ilikuwa ni kwenye tatizo la kipesa, uwezo wa kufanya wa kujifanyia matibabu ndo nilikuwa sina. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa yeyote anayenisikia, anayenitizama, kwa naomba msaada ili niweze kupata matibabu, niweze kukaa kuangalia watoto, sababu baba waliokuwa wanamtegemea sasa hayupo na watoto wenyewe ni wadogo. Kwa hiyo ni kwamba tunaomba msaada kwa serikali, kwa ndugu, jamaa na marafiki, na kwa ujumla kwa Tanzania, kwa yeyote atakayeniona, yani naomba msaada niweze kupata matibabu, niweze kuangalia watoto, sababu niko katika wakati mgumu. Sikuwahi kutajiwa gharama ya matibabu kwa sababu sikuwahi kumuona daktari, ila tu niliambiwa kumuona daktari ninahitajika nitafute fungu la kumuona daktari, natakiwa nipige, kuna kipimo kinaitwa cha kupima mishipa, so CT scan. Hiyo inaitwa sijui walinitajia wanaita nini jamani, ambacho ni cha mishipa ya ubongo. Nikaambiwa pia na chenyewe kile ni kama 300,000. Lakini hapo sio kwamba hiyo 300,000 ni kwamba ndo nimeshaanza matibabu sasa. Yaani hivyo ni vipimo tu, na kumuona daktari ilikuwa naambiwa 100,000. Ninavyozungumza hivi, najua kuna Watanzania wema walioweza kushirikiana na mimi hata katika kipindi kile nilichokuwa kigumu, waliniombea. Na pia nadhani sidhani kama hawa watashindwa kunisaidia. Najua tu bado watajitokeza, watanisaidia ili na mimi niweze kuona, niweze kuangalia watoto.